Yes, namu mtazamaji, karibu sana tuzungumze michezo, karibu popote ulipo duniani. By the way, mimi naitwa Presenter Richie, niko hapa kukupa full package ya stories nzito kabisa ambayo imetrendi na imechukuliwa be serious kwelikweli. Siku ya jana tulikuwa na mchezo mkubwa sana katika swala zima la Mapinduzi Cup. Nia na madhumuni kuanzisha Mapinduzi Cup ni kudumisha amani, upendo baina ya sehemu mbili. Nikizungumzia Tanzania bara ambao hapa ni Tanzania, lakini pia nikizungumzia Tanzania visiwani, mean that ni Zanzibar kule ambapo Hussein Mwinyi ndiyo rais. Sasa timu baadhi zimekuwa zikikutana Afrika Mashariki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lazima wazidi sana kudumisha upendo. Ndio maana Mapinduzi Cup ambapo mshindi atapata shilingi milioni 100. Sasa jana mechi imetamatika salama kabisa, ambapo mechi katika kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni tu alifunga Faridi Musa Mariki. Tulishuhudia mchezo mtanange mzito kwelikweli kati ya Jamus FC lakini pia wakimkaribisha Young Africans katika dimba la Amaan. Mechi ilikuwa nzuri sana. By the way, ni furaha kubwa kwelikweli. Mbele kushuhudia juzi kocha wa Jamus alifanya press conference, lakini pia yake amejitamba akasema kwamba ingawa Yanga wako na ubora mzuri, lakini pia sisi hatuwaogopi na anawaamini wachezaji wake. Kimsingi amejipambanua sana kwa ajili ya kuipa sifa sana kwa wachezaji wake, kwa sababu tunafahamu kabisa Jamus FC uwezo wake umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli, kutokana na kile ambacho amezungumza kocha mkuu wa Jamus FC. Jana mtanange ulianza saa 2:15 ambapo Jamus FC walimkaribisha Young Africans katika uwanja wa Amaan uliopo pale Zanzibar. Ni swala kubwa kwelikweli. So mechi ilianza katika kipindi cha dakika 45 za kwanza ambapo alifunga Faridi Musa Mariki katika mipira fulani hivi ambayo anaifunga Stefan Aziz Ki, mpira kama Cristiano Ronaldo. La kwanza kwa upande mwingine wa Jamus FC alifunga mchezaji wao ambapo goli hilo lilishuhudia chenga ambao alipigwa Abdultwarib Msheli. Sasa katika mbilingi mbilingi za hapa na pale tushuhudia moja moja katika kipindi cha dakika 45 cha kwanza ambapo mchezo ulikuwa mzito kwelikweli. Kipindi cha pili ambapo katika dakika za lala salama aliweza kufunga Nickson Kibabage, nikizungumzia Nixon Clement Kibabage katika dakika za mwisho kwelikweli, dakika za lala salama. Sasa kipenga cha mwisho cha Osman Kazi kimeona goli hilo ni kama offside, ni goli ambalo ni la kupewa. Binafsi kabisa imekuwa ni story kubwa kwelikweli ambapo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kwelikweli. So kwa mujibu wa Osman Kazi amesema kwamba ilo goli ni kama la kupewa, ni kama offside. Inaonekana kwamba Kibabage alizidi bana mpaka akaelekea kupewa offside, lakini pia refa aliweza kukubali. So imekuwa ni story kubwa kwelikweli mara baada ya refa aliyoongoza mchezo kati ya Jamus FC dhidi ya Young Africans katika dimba la huko wapo mitaa ya Zanzibar, ambapo offside ilikuwa ni Kibabage, ambapo kimsingi hakupaswa kufanya vile, lakini pia refa aliweza kuliruhusu kwamba ile ni goli na ikawa 2-1, ambapo ni ushindi wa Young Africans. Sasa hiyo ni according to kipenga cha mwisho, namzungumzia Osman Kazi amefungua kusema kwamba hilo goli sio sahihi kweli kweli. Pengine mna mtazamo gani kama shiriki yangu kuhusu alichozungumza Osman Kazi? Je, ni sahihi kweli kweli au ni goli la kupewa? Binafsi imekuwa ni story kubwa kweli kweli, inaonekana kwamba goli la Kibabage ni la kupewa, pengine refa ameogopa ukubwa wa Young Africans na kusema kwamba goli la Yanga ni harari kweli kweli, na wapo ndio likatoka goli 2-1. Mtazamo wako ni upi kama shiriki yangu? Nachika banda comment, tapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment.